Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Ehe, bwana wewe. Ni kitu gani kilichokuleta saizi hapa?
Mimi ni dereva bajaji tu. Kazi yangu kubwa ni kuchukua abiria, kuwatoa eneo moja kuwapeleka eneo jingine wanaponikodi. Abiria kama nyinyi namaanisha. Sasa siwezi kuacha kazi kaka eti kwa sababu tu ya ugomvi wenu nyinyi. Yaani wewe unaona inakuja hiyo kweli? Yaani naacha abiria eti kwa sababu nyinyi mna ugomvi.
Tatizo lako una tamaa sana we kizibo cheusi. Yaani mtu akikuagiza nenda kampige mtu fulani picha, wewe unakurupuka tu unaenda kufanya hivyo. Kisa unapewa malipo. Yaani akili yako sawa na bure.
Dada yangu, nataka utambue kitu kimoja. Mimi narudia tena, we amini unavyoamini, lakini mimi ni dereva bajaji na siwezi kuacha kazi yangu kwa sababu ya ugomvi wenu nyinyi. Siwezi.
Sikiza mpenzi wangu Abi. Huyu anatupotezea muda tu. Twenzetu. Anapoteza muda bure tu hapa.
Watu wengine bwana. Yaani wewe kwa akili zako timamu tu, yaani mimi naacha kazi eti, yaani mteja anakuja namwambia siendi kwa sababu nyinyi mna ugomvi wenu. Uliwahi kuona wapi hiyo? Unakuwaje? Watu wengine mwafanga kweli yani.
Wewe Linda. Hivi umewaza nini kuzua jambo ambalo moyo wako unajua fika kabisa kwamba mimi si mhusika, unanisingizia tu.
Kwa hiyo mimi nina kichaa, si ndio? Mimi na kichaa, si ndio? Yaani wewe umezaa na mwanamke kichaa.
Hebu nisikilize Linda. Yaani kuzaa na wewe isiwe sababu ya kunisingizia kila jambo.
Sikiliza. Kwa taarifa yako, nina uhakika 100% kwamba huu ujauzito ni wa kwako.
Hey.
What? Jordan. Oh my goodness. Mungu wangu. Hivi hiki ninachokisikia hapa anachokisema Linda ni cha kweli au naota? Kwani nipo kwenye mahusiano au nipo kwenye mkutano? Eh? Nimejiingiza wapi mimi Abigail? Wewe umemsikia alichokiongea mwanamke?
Dada, nisikilize vizuri. Nisikilize tena kwa makini. Hapa hauko kwenye mahusiano. Kama unavyoona, tuko 1 2 3 4, watu 4. Huu mkutano mkubwa sana. Nisikilize vizuri. Huu ujauzito nilionao ni wa huyu bwana yako.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Abigail, huyu mwanamke ni shetani. Huyu mwanamke ni kichaa kabisa na dhamira yake kuja kutuvuruga sisi mimi na wewe. Ninachokuomba mpenzi wangu Abigail, ninachokuomba usimpe nafasi ya kumsikiliza hata neno moja kutoka kwenye kinywa chake. Hebu nikuulize swali wewe mwanamke. Kama unavyosema huo ni ujauzito wangu mimi, si ndivyo? Mbona mwanzoni ulikuja na madai tofauti?
Ndio, nilikuja nao kwa sababu ulikiuka ile ahadi yako ya kunitunza. Mwali mtunze. Halafu umesahau kwamba tulishawahi kulala pamoja? Nilishawahi kulala kwako nyumbani kwako. Tena na mpenzi wako alikuwepo ndani.
Linda, hayo unazusha tu. Alafu hebu nikuulize swali, wewe Linda wewe. Mimi na wewe tumekubaliana nini hayo mambo unayozungumza hapa?
He he he. Jordan, please stop it. Amekuuliza swali, hajawahi kulala nyumbani kwako ukiwa na mpenzi mwingine?
Abigail, ni kweli, lakini sivyo kama anavyodai yeye. Linda. Atakuwa amekwenda wapi? Sijakuwa amemwiba mtoto huyu.
Yaani jana Lilian ungevumilia kidogo tu, ungeweza kuondoka naye.
Hamna neno, as long as umeshaimaliza na ndio maana nimeipitia.
Haina shida, basi karibu ketu, hata nichukue laptop hapo, alafu leo tutatoka pamoja, maana yake kuna mazungumzo mengine nataka tuongee tukiwa tuko njiani.
No problem.
Baba Tandi.
Nisikilizeni kwa makini nyote kama mlivyo. Tuko hapa ofisini kwangu kwa ajili ya swala la kisheria na not otherwise. Sijui kama umeelewa sawa. Nirudi kwako Linda. Mwenzio anasema hayo madai unayosema wewe haikuwa hivyo kama unavyosema kwamba siku hiyo alilala na wewe, sivyo ilivyo.
Na wewe naomba muulize, kama hakulala na mimi, kwa nini Lilian alitoka akaondoka?
Wewe mwanamke ni kichaa kabisa. Yaani Lilian aliondoka kutokana na hila zako. Sawa, na aliamini kwa wakati huo tu, lakini baadaye aligundua kweli na tukarudiana.
Haya, ila haya hayanihusu. Lingine, nilipoenda hospitali na nikapewa taarifa na daktari vizuri kabisa kwamba mimi ni mjamzito, ni nani aliyepigiwa simu wa kwanza na akafika pale kimbelembele?
Nilikuwa mimi wa kwanza kufika. Sawa, lakini niliweka wazi siku hiyo mbele ya dokta. Linda, nasikitika sana kusema maneno haya kwako. Kwamba sitoweza tena kutekeleza ahadi yangu kwako kutokana na majibu kinachokusumbua kama alivyoniambia dokta.
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ni uhalisia wa mambo tu jinsi ulivyo kwa sasa, kwamba sitoweza tena kukusaidia kile ambacho umeniomba, na ndio maana nikatanguliza samahani kama atakuwa na kukwaza katika hilo.
Bado sijakuelewa Jordan. Kwa nini umebadilika ghafla hivyo?
Linda, hongera sana. Vipimo vyetu vinaonyesha kwamba wewe ni mjamzito wa miezi 4.
Mjamzito?
Yeah.
Kivipi dokta? Mbona sijajisikia mabadiliko aina yoyote?
Hali hii huwa inatokea haswa baadhi ya nyakati. Wakati mwingine hupelekea miezi 4 hadi 5 pasipo kujua chochote. Ila kuanzia sasa unapaswa kutambua kwamba wewe ni mjamzito na unahitajika kuhudhuria kliniki mara kwa mara. Upo huru sasa kurudi nyumbani. Namaanisha kuwa nimekupa ruksa. Sawa Linda? Hongera kwa hiyo.
Linda, hiyo ndio sababu yangu kuu ya kutokutekeleza ahadi yangu kwako, kwa sababu sasa hivi jukumu hilo ni huyo mwenye ujauzito huo.
Lakini Jordan, mbona ile halihusiani na nilichokuomba? Mi sioni sababu ya wewe kubadilika kwa haraka hivyo.
Mimi nadhani tunaweza kutekeleza hapo baadaye kidogo ya mambo yako, lakini kwa sasa hivi hilo sio jukumu langu tena, ni jukumu la Chande. Hey, baada hapo mimi niliondoka na kumwacha na Chande.
Muongo! Muongo mkubwa wewe, sijui ukoje. Hukuondoka wala kwenda mahali popote. Ulinichukua ukanipeleka hadi kwangu getini, ukaniacha.
Yes, that's very true. She is right, kwa sababu nilishuhudia na niliona mwenyewe kwa macho yangu, yani live bila chenga.
Wala sikatai Abigaili, lakini nilifanya kwa hisani tu. Lakini baadaye nikamwacha aendelee na mchumba wake Chande, na nina uhakika kabisa kwa 100% kwamba Chande ndiyo mhusika mkuu wa huo ujauzito.
Nisikilizeni vizuri kabisa nyote kama mlivyo hapa. Hapa tunaendelea kubishana mpaka jua linakuchwa, hatimaye inachomoza tena, tunaendelea kubishana. Sasa ushauri wangu ni hapa, ili kupata ufumbuzi wa jambo hili lazima kwanza tuende mahakamani kesho mapema asubuhi, nyote kama tulivyo, tufike mahakamani asubuhi, halafu hapo ndipo tutakapopata ufumbuzi wa kisheria wa swala hili.
Mimi naona sawa. Naona sawa kabisa. Tena ikiwezekana naomba huyo daktari apigiwe simu na yeye awepo.
Nitaongea naye sasa hivi baada ya kumalizana hapa.
Kabla ya kuprocess masuala ya kimahakama nitakuwa nimeshakuja.
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Abi, nisikize kwanza. Nasemaje? Yaani hakuna ukweli wowote aliyozungumza yule mwanamke na sihusiki chochote na yale madai yake.
Jordan, I can never understand you. Siwezi kukuelewa kabisa. Hivi umemwona yule mwanamke? Mwenda wazimu kabisa. Alikuwa ananivimbia mimi kule ndani. Kiukweli I am tired of your drama. Nimechoka kila siku, mara hili, mara lile. Usifikiri mimi ni kipofu au labda ni kiziwi, sioni wala kusikia. Jordan, nimechoka na drama zako. I am tired. Yaani kila siku, mara leo mwanamke huyu, mara leo mwanamke yule. Ukienda kidogo hivi unakutana na yule mwenda wazimu yule chizi Linda, mara sijui Radhia. Jamani, au ndio inategemea na ajenda?
Ha! Bwana wewe. Mbona mmeingia hapa kwa mabashasha na mapenzi moto moto kama njiwa, sasa hivi mmerudi kama chui na paka? Vipi huko ndani kuna usalama kweli?
Wewe si dereva bajaji, sio?
Ndio, bajaji yangu hii hapa.
Bajaji yako hiyo hapo eh? Basi usipende kudandia maneno ya watu, penda kudandia bajaji.
Nipe hiyo simu ndio inayokupa jeuri.
Jordan, mimi tayari nimeshamaliza utaratibu wote, so nilikuwa naomba tuonane ili tuweze kumaliza hili lililobaki, kwa sababu muda unazidi kwenda na hali inazidi kuwa mbaya.
Excuse me lady. Sikiliza malaya. Huongei na Jordan ambaye unamuona sijui ndo bwana wako. Unazungumza na bebi wake Abigail. Na ninakuja naye ili niweze kujua huo mpango wenu na hiyo ajenda yenu. Tunakwenda wote Jordan. Nahitaji kuzijua hizo dhambi zako. Usinitumbulie mimacho kama konda aliyepoteza mahesabu ya bosi wake. Panda kwenye gari, twende nikashuhudie leo.
Hichi kipimo cha DNA ndiyo kitachothibitisha kwamba Bwana Jordan mtoto huyu wa kwake au la.
Usitake kuniambia na leo hii bosi amelala nyumbani kwako.
Nadhani hii ndo kitu kinachofuata kwa sasa.
Yaani hayo mahaba yenu ni uwe yenu hayo yatakwisha muda sio mrefu.
Yaani matatizo yote haya yanayotokea haya, aliye nyuma ya haya ni wewe, si ndivyo?
Tuachane na hayo tena. Maisha ndivyo yalivyo.
Wewe endelea kubaki hapo, kaa ukijiona kwamba wewe ni kidume cha mbegu.
Sio kila kitu unachoona katika macho yako unataka kujua.
Na wakati huo wote ifahamike kwamba mimba ya Linda ni ya Bwana Jordan.
Tandi, Tandi. Ila baba yena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama yena Tandi kutwa ishi vitimbwi, nyumba yake na Jordani na kuwa chungu, mana visa vya mama Tandi havieleweki. Mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri kwa mtoto, ili mradi visa anamdai.